Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kawaida kabla hatujaanza darasa letu la kupitia Zoom na ndugu zetu London Darsa, Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awazidishie, Mwenyezi Mungu awahifadhi na awahifadhie mambo yao na azidi kuwapambia mambo yao kama wanavyoyapamba mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila wale wanaoshiriki katika kusikiliza, katika kusambaza, katika kupongeza, katika kurakibisha, katika kutoa maoni, Mwenyezi Mungu atawapa kwa nia yao insha Allahu Taala. Na sisi wenye kutoa, Mungu atupe ikhlasi na awalipe mema wazazi wetu na walimu zetu. Ni kawaida kabla hatujaanza huwa tuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondoshee dhiki zake. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Wasokuwa na wana Mwenyezi Mungu, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Mwenyezi Mungu kila mwenye mtoto aloharibika Mwenyezi Mungu amnyoshe katika njia njema. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Na walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na walofiliwa Mwenyezi Mungu awape subra kwa kipindi kizito kama hichi. Na sisi kifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Leo tuko katika kuelezea dua tofauti tofauti. Uislamu au Muislamu atafautiana na mwingine kwa kuwa huyu Muislamu amehusishwa mtume wake ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na atakiwa amfuate bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno na matendo, na kila movement zake afuate mambo aliyokuwa akiyafanya bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sababu wasokuwa na dini hawana kielelezo, hawana kiigizo, hawana cha kukifuata, hawajui ni kipi. Lakini sisi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, Mwenyezi Mungu amejalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndio kiigizo tutatakiwa tumuigize. Vipi Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akila? Vipi Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akinywa? Vipi Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akilala? Vipi Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiinuka? Vipi Mtume sallallahu alayhi wasallam alikiingia nyumbani? Vipi alikuwa akitoka ndani ya nyumba? Vipi alikivaa? Vipi alikivua? Vipi alikichana nyele? Vipi alikichana ndevu? Vipi alikijipaka mafuta? Vipi alikikaa? Vipi alikisimama? Tunatakiwa tumuigize Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kila matendo, haswa ikiwa ametufundisha. Na yeye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuacha jambo ila alitufundisha jambo kama hilo. Na katika mambo ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitufundisha ni adabu ya tukiwa tunataka kula. Katika kula kuna tabia ambayo kwamba yapendeza mtu akiwa ataka kula awe nayo. Nayo katika adabu ya kwanza ni kupiga bismillah. Tukitaka kula yatakiwa mtu aanze kula kwa bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Hadithi iliyopokewa na Nana Aisha atwambia anna Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala idha akala ahadukum, anapokula mmoja wenu chakula aina chochote madamu kimeruhusiwa kuliwa, chakula aina chochote madamu kimeruhusiwa kuliwa, wakati wewe wataka kula, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema faliyadhkur ismallahi taala, taja jina la Mwenyezi Mungu. Fa in nasiya, akisahau mwanzo wa kula, an yadhkura ismallahi taala fi awwalihi falyaqul bismillahi awwalahu wa akhirahu. Akhrajahu Abu Daud. Kwa hiyo ni sunna tupige bismillahi, kitu cha kwanza. Na pia kuna ile hadithi ya ghulam samillaha wa kul biyaminika, e kijana, angalia Mtume swalla sallam anamfundisha mtoto ya ghulam, na anamuita kwa jina ghulam. Katika lugha ya Kiarabu ni kumuita mtoto kwa jina la kupendeza. Sisi pia Waswahili tuna majina, ukimuita ule mtoto baby, mwanangu, lakini umbe we jijana. Kuna lugha ukimuita ule mtoto, ye mwenyewe yule mtoto atakuwa aona raha kuitwa na wewe. Kwa hiyo tujitahidi wakati tunapowaita watoto tuwaite kwa lugha ambayo kwamba atafurahia, kwa lugha ambayo kwamba ataipenda, kwa lugha ambayo kwamba itamvutia yule mtoto, atahisi kwamba wewe wamuita kwa mapenzi. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amwambia ya ghulam samillaha, e mtoto piga bismillahi, wakul biyaminika, na kula kwa mkono wako wa kulia. Hizi ni adabu za kula. Yatakiwa chochote tunachokula tusile kwa mkono wa kushoto. Na leo katika matatizo tumefundishwa na wasokuwa Waislamu kwamba tukila sijui fork ushike kwa mkono wa kushoto, kisu ndo ushike mkono wa kulia, kwani ukishika kinyume? Na yatakiwa tukila tule kwa mkono. Kuna faida kula kwa mkono kuliko kula kwa kijiko, ila kwa kitu ambacho kwamba hakiliki ila kwa kijiko. Lakini chipsi zaweza kula kwa mkono, wali ndo uzuri kwa mkono, nyama yataka ile kwa, hata hao walao kwa vijiko wakati wakipambana na mfupa au wakienda wakila lamb chop, utawaona hawali kwa vijiko wala waishika kwa mkono namna hii. Kadhalika yatakiwa useme Allahumma barik lana fima razaktana, e Mola tubarikie katika hichi ulioturuzuku, warzuqna khairan minhu, na uturuzuku tena kizuri zaidi ya hichi. Hichi ulioturuzuku tubarikie na utupe kizuri zaidi, ikiwa ni chakula au kinywaji chochote. Illa idha kana labanan, ila maziwa peke yake ndio utasema wazidna minhu, utosema wabarik lana fihi. Maanake utasema Allahumma barik lana fi ma razaktana, ikiwa ni maziwa wazidna minhu, hutosema warzuqna khairan minhu. Kwa sababu kwa nini maziwa? Hakuna lisho bora kama maziwa, hakuna lisho bora. Ndio Mtume swalla sallam akasema wazidna minhu, hakusema warzuqna khairan minhu. Chakula kingine utasema warzuqna khairan minhu, ni asali, ni juisi yoyote, ila ikiwa kile unachokila au unachokinwa ni maziwa, utasema wazidna minhu, Allahumma barik lana fima razaktana wazidna minhu. Kama ni chakula cha kawaida, Allahumma barik lana fima razaktana warzuqna khairan minhu. Na hii imepokewa katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam iliyopokewa na Ibn Abbas radhiallahu anhuma, asema Mtume wasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man at'amahu Allahu ta'aman, mwenye kulishwa na Mwenyezi Mungu chakula chochote, faliyaqul, aseme wakati wa kula, Allahumma barik lana fihi, e Mola tubarikie, warzuqna khairan minhu. Waman sakahu Allahu labanan, na mwenye kunywishwa na Mwenyezi Mungu maziwa, faliyaqul Allahumma barik lana fihi wazidna minhu. Fa inni la a'lamu, kwani mimi sijui, ma yujzi'u min ta'amin wa sharabi illa laban, kuna kitu chaweza kukutosha ukawa umekula na umekunywa ila ni maziwa.
Maziwa ukinywa maziwa huhitaji maji, huhitaji tena chakula. Yatosheleza maziwa kuwa ni maji, yatosheleza maziwa kuwa ni chakula. Hii ni in general, kwa jumla. Je, ikiwa ni mtoto mdogo? Ndio ukaona hata madaktari wahusia sana mamama wajawazito wanapojifungua wasijaribu haswa miezi 6 ya kwanza kumpatia mtoto hata maji, kwa sababu ya hii hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, fa inni la a'lamu, mimi sijui, ma yujzi'u, chenye kutosheleza, ani taami, ikawa ni badali ya chakula, wa sharabi, ni badali ya maji, illa laban, ila ni maziwa peke yake. Wewe mama usibabaike ukaona mtoto wako labda ana kiu, hayo hayo maziwa ni maji, wala usibabaike ukaona mtoto wako hujamlisha, hayo hayo maziwa ni chakula. Kwa hiyo maziwa ni 2 in 1, ni chakula na hapo hapo ni kinywaji. Rawahu Ibn Majah. Na katika hadithi nyingine aliyoipokea Ibn Abbas pia radhiallahu anhuma, qala thumma utiya Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam bilabani, Mtume aliletewa maziwa, fashariba, akanywa. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha akala ahadukum ta'aman, anapokula mmoja wenu chakula chochote, faliyaqul, aseme Allahumma barik lana fihi wa at'imna khairan minhu, tubarikie na utulishe bora kuliko hichi. Wa idha suqiya labanan, na akipewa maziwa kunywa, faliyaqul Allahumma barik lana fihi wazidna minhu fa innahu laysa shay'un yujzi'u min at-ta'ami wash-sharabi illa al-laban. Akhrajahu Abu Daud. Ile imepokewa na Ibn Majah na hii imepokewa na Abi Daud. Kadhalika katika sunna za adabu za kula, wakul biyaminika wakul mimma yalika, kula ambacho unachokula chochote, kula kwa mkono wa kulia, kunywa kwa mkono wa kulia, na ule ambacho kimekuekelea. Ukikaa na watu, chakula cha jumuiya siku hizi umekuwa kila mtu ni pleti yake, hukosa baraka. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwabarikia na kuwasifu Ash'ariyina, kabila la Abu Musa al-Ash'ari, wasema wao hawali mmoja mmoja, na wao chakula kikipungua kwa wao basi huitana kila mmoja akaleta kisha wakakikusanya kwa pamoja, kisha wakaweza kukigawanya au kwa kula kwa pamoja, hubarikiwa. Huyu ameleta robo, huyu ameleta nusu, huyu basi kitaweza kuenea watu wengi. Pia ile hii mambo ya sahani huwazirisha kuliko chakula chikitiwa kwa wingi, hajulikani anayekula mtele robo kilo wala mtele nusu kilo, maana onekana wote wamekula. Lakini ikiwa ni kutia peke yake, mtu mwingine hubidi aweke chakula kiasi ambayo kwamba hatoshiba kwa kuogopa asionekane. Kuna watu sahani mpaka yonda haruki imefura namna hii, na hasa ukipambana na watu ambao kwamba pengine hawajui zitoweo, ametia kifua cha kuku, paja la kuku, ametia manofu ya nyama, yani ule wali wote hauonekani. Lakini ingekuwa ni jumuiya hatotambulikana, utamsitiri. Manake anayekula kidogo huonekana kwenye shughuli, akipewa sahani hutia kidogo. Lakini kuna watu hataki, hasa akipambana na bure, basi yeye huemeza tu. La, kula kidogo, wewe ndo kamalize kwingine. Wakul mimma yalika, kula kinachokuekelea. Na hii imepokewa katika hadithi ya Ibn Umar an Umar ibn Abi Salama, hadithi ya Umar ibn Abi Salama radhiyallahu anhu qala kuntu ghulaman, nilikuwa mimi ni mtoto mdogo, fi hijri nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nimekaa kwenye mapaja ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa kanat yadi tatishu fi safha, ulikuwa mkono wangu ukitembea kwenye sahani, mara mmepeleka kule, mara mmepeleka huku, mara huku, wajua tena mtoto akila. Faqala li Rasul sallam, ya ghulam, e mtoto, samillaha wa kul biyaminika wa kul mimma yalika fama zalat tilka ta'mati ba'du, haijawasha ndio kula kwangu, nimekuwa nikila napiga bismillahi Nikila nala kwa mkono wa kulia na nikila nala kile unaekelea mimi, sio nofu ili kwa upande wa ule wewe utakulipekea mikono kiazi kwa Afadhali umwambie mtu nikatie na mimi au nipe na mimi kinofu, nipe na mimi kiazi, lakini usipeleke mkono mahala haukukuwekelea wewe. Lakini si haramu, ni uzuri tu. Ikiwa katika ile sahani kuna kitu wewe wakipenda, mliona ini, mliona yai, yafaa, si makosa, lakini si uzuri, kwa sababu kuna hadithi ya Anas radhiallahu anhu yaqulu inna khayatan, mshonaji, daa Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alimuita Mtume rehma na amani zimshukie, litaamin sanaahu, alikuwa amepika chakula. Qala Anas ibn Malik fadhahabtu maa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na mimi nikaenda pamoja na Mtume rehma na amani zimshukie katika hicho chakula. Faqarraba ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam khubzan wa marakan fihi dubaun, akakurubishiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mkate na mtuzi, ndani yake kuna kibatali. Duba ni lile kibatali, yale marefu mabatali yale, sisi huita kimumunya. Duba, dubaun ni kile kimumunya kile, sio yungu. Kuna yale mabatali ya green yale marefu yale yana faida sana. Kwanza Mtume swalla sallam alikiyapenda. Pili, yale katika faida yake yana tabia ya ubaridi, kuleta ubaridi mwilini. Tatu, ni nzuri sana kwa maradhi ya ngozi, na hiyo imethibitisha. Tulikwenda kwenye mutamar fulani Sudani, wakaelezea faida ya vitu ya miti iliyotajwa ndani ya Qur'ani. Moja ikatajwa wa ambatna alaihi shajaratan min yaqtin, tukammezea Nabii Allah Yunus mti wa yaqtin. Mti wa yaqtin, yaqtini si yungu, ni hili duba, ni kimumunya, yale mamumunya marefu. Kwa nini nikasema mamumunya marefu? Kwa sababu wale wa Masri walifanya experiment, wakamiza kila, wakatukua kila aina ya hizi zibatali, sweet melon, watermelon, sijui nini, yote wakayameza karibu ya bahari, hakuna lilomea ila ile duba, yote yakakataa kumea. Kisha wakakuta kwenye ile yaktin, hili duba, yale mabatali marefu, miti yake huwezi kukuta kuna nzi, nzi haukurubii. Kwa sababu gani? Kwa sababu una maadini hufukuza nzi, na ndio Mwenyezi Mungu akammezea hunu mti, kwa sababu huu mti ulipomfinika nzi walikuwa hawezi kukurubia, wala wadudu hawa mbu. Sasa pili, wakapata kwenye majani ya ule mti wa duba ni dawa ya ngozi, ikafanya ile ngozi yake, kwa sababu alikuwa amemizwa, imekuwa kinyamanyama, ikaltahim haraka, ikafanya ile vidonda vikapoa haraka. Ndo wanasema ni mazuri sana yale majani kwa mwenye maradhi ya ngozi, akiponda akiyapaka. Kuna mabatali yaja marefu ya grini. Alafu tatu, haya mabatali si kama yungu, hata ukibonyeza kwa ukucha tu walikata. Sasa ule Nabii Allah Yunus vile kuwa alikuwa ameliwa na amemezwa na tewa au papa, ikawa hawezi kutafuna kitu kigumu, lakini lile ni rahisi, ikawa amenya akila, amenya akila, ni laini sana. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam huyo atuambia aliletewa mkate akaekewa karibu na mtuzi, ndani yake kuna duba wa kadidin. Kadidin ni kama kusema shurba. Akadidin la ni kama kunena miskita. Kadidi yani ni nyama ya kukaushwa. Faraaitu nabiya sallallahu alaihi wasallam, nikamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yatatabau dubaa min hawalai alqas'a, alikilitafuta lile mumunya liko wapi, Kile kibatali kiko wapi? Alikuwa akikizengea kwa namna akikipenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anas asema falam azal uhibbu dubaa min yawma idhin, ikawa na mimi nalipenda duba, yani kimumunya, kuanzia siku hiyo, kwa sababu kujua Mtume sallallahu alaihi wasallam akilipenda. Lina faida sana hichi kimumunya, sio darasa letu, lakini ningeeleza zile faida zake ni nyingi sana, lakini si muhimu hizo faida. Muhimu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikilipenda. Kuna faida zaidi ya hiyo kwamba wewe wala kwa sababu Mtume alikilipenda? Hadithi hii imepokewa na Bukhari na Muslim. Kadhalika katika adabu ya chakula, wala taibi taama, usikitukane, usikitie ila chakula. Katika hii hadithi iliyotangulia yatuonesha ni adabu, katika adabu ni kwamba unapoalikwa na hata mtu akiwa hana cheo, labda kwa mtazamo aonekana si tajiri, ni uzuri mjibu. Kadhalika ule chochote utakachokuletewa. Kadhalika yatuonesha hii hadithi ya Mtume alikilifuata lile duba. Ikiwa uko na mtu wala ambaye kwamba ni mtu mumezoeana, mumetoshana, mumeshibana, si tatizo, lakini sio ugenini au mmekutana kwenye limatul harusi tu na mtu wewe umekuwa mikono huku kwa sababu nilikuwa ni Anas na Mtume swalla sallam. Anas kwa Mtume ilikuwa kama mwanawe, kwa sababu amemlea miaka 10 ameketi naye. La taibi taama, usitukane chakula, usikitie ila chakula, kikikupendeza kula. Na ndio wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutia ila chakula. Hadithi aliyoipokea Abi Huraira radhiallahu anhu asema ma aba Rasulullahi sallallahu ma aba an-nabiyyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam ta'aman qat, hakukiaibisha chakula maisha ni mwake, hakujaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuaibisha, kukitia ila chakula. Inishtahahu akalahu, akikipenda hukila, wa inkarihahu tarakahu, kiwa hakupenda hakili. Akhraja al-Bukhari wa Muslim. Na hii ikiwa kile chakula ni cha halali ama cha haramu, mwambie la, mimi sili haramu, sitaki kulishwa haramu. Na yeye alikikataza Mtume swalla sallam kutukana chakula. Hata kuna kisa, ingawa sijapata ile sanadi yake, kwamba huelezewa kwamba kuna bwana mmoja aliyeka nadhiri kwamba shamba lake likimea matunda basi atamani mwando ale Mtume swalla sallam matunda kama yale. Na kweli yale matunda yalipokuwa yamekamilika, akaja kwa Mtume swalla sallam akamwelezea ile kadhia kwamba mimi nilieka ndani ya moyo wangu ni kama nadhiri kwamba shamba yangu hii mpya ikimea matunda ya kwanza, nataka wa kwanza kuwa mwenye kuyala ni wewe. Mtume swalla sallam akamkubalia, akamwambia sawa. Wakenda, akamkatia lile tunda akampa Mtume swalla sallam. Alipolila yule bwana akawa yuwatabasamu, yuona raha matunda yake yaliona Mtume, na Mtume swalla sallam akatabasamu. Yule bwana akamwona Mtume swalla sallam ametabasamu, akaona amependa yale matunda, akampa la pili. Alipokula ule bwana akatabasamu na Mtume swalla sallam akatabasamu. Alipompa la tatu, Mtume swalla sallam alimpa yeye kumlisha. Alipokula akaliona ni kali sana, akamwambia Rasulullah, innahu hamidh, ni kali. Akamwambia wa hakadha ukhtaiha, hivi hivi haya mawili nilokula yalikuwa ni makali. Akamwambia na kwa nini ya Rasulullah umeyala? Nikamwambia nilipokuona wewe umetabasamu sikupenda nikuvunde moyo, kukuonesha mimi nime salala ni ndimu. Nadamu mwenyewe atafurahika. Mwambie kisha bwana, lanitosha hili. Manake siku akize yeye uona ukupa machungwa, kumbe hukupa mandimu na malimao, wewe Yeye ukulisha yeye furaha, kumbe wewe husononeka kwa kula hayo. Kwa hiyo si uzuri kutia aibu chakula. Kadhalika ni muhimu sana tuelewe, ni katika mambo muhimu haswa kwa mume, haswa kwa baba, kula wanachopenda familia yake. Sio famili wale unachopenda wewe, la. Baba au mke akwambie mume wangu leo, yani yatakiwa wewe uambie jamaa, munachosikia kukipika pikeni tu, mimi nitakula, sina tatizo, ila ikiwa cha kudhuru. Ikiwa cha kudhuru masala mbali, lakini maadamu hakikudhuru, leo tutaka kupika maharagwe pikeni, leo tutaka kupika pojo pikeni, leo kidheri pikeni. Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu asema, almuminu yaakulu bishahwati ahlihi, mumin hula kile anachotamani familia yake. Walmunafiqu yaakulu ahlahu bishahwatihi, ama mnafiki hula kile wanachotamani familia. La, mumin hula kile wanachotamani familia, mnafiki familia hula atamanicho yeye, yani hakipikwi ila akipendacho yeye. Kile ukipendacho wewe ndo kitakachopikwa, haitakiwi. Yatakiwa ila akipendacho yeye, yatakiwa wewe uwape nafasi, uwape nafasi wale familia, wao wapenda kitu gani, wao watamani nini, wapate wao kula, wapate wao kuwa na uhuru katika kuchagua chakula. Mumin yakulu bishahwati ahlihi, mumin hula kwa kile wanachopenda familia. Walmunafiqi yakulu ahlahu bishahwati, mnafiki familia hula kile akitamanicho, yani hakipikwi ila utakacho wewe. La, si wewe ndo utoao, isiwe namna hiyo, mimi ndo niletao. Hata kama wewe ndio waleta, wape nafasi wao. Leo tumetamani kadhaa, pikeni. Leo tumetamani kadhaa, pikeni. Ukiwa wewe ni kitu ambacho si favorite, mwambie pikeni, hamna neno, lakini mimi leo na mimi nimealikwa mahala fulani, kisha nenda wewe ukale pale upatakapo, lakini usiwavunde moyo. Wa inda alfaraghi min alakli, ukimaliza kula, yatakiwa mtu akimaliza kula aseme qul alhamdulillahi alladhi at'amani hadha, namshukuru Mwenyezi Mungu alonilisha hichi, warazakanihi min ghairi haulin minni wala quwa, na akaniruzuku hichi pasina haul wala quwa, si hila yoyote, si njama yoyote, si kwa mimi na kazi wala si kwa mimi na senti wala si kwa mimi na afia, ni yeye Mwenyezi Mungu ameniruzuku, wala sikuwa na nguvu yoyote. Fa an ibni Abuda qala qala li Ali ibn Abi Talib, aliniambia mimi Ali ibn Abi Talib, ya ibn Abuda hal tadri ma haqqu at-ta'am, je, wajua wewe haki ya chakula nini? Ule bwana akamwambia wa ma haqquhu ya ibn Abi Talib? Qala taqulu bismillah, mwanzo utasema bismillah, Allahumma barik lana fi ma razaqtana, utasema namna hiyo. Qala watadri ma shukruhu idha faragta, je wajua namna gani utashukuru ukimaliza? Qala qultu wa ma shukruhu, nitashukuru vipi? Taqulu alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana. Akhrajahu al-Imam Ahmad. Kadhalika ameipokea Sahl bin Muadh bin Anas al-Juhani an abihi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man akala ta'aman, yoyote mwenye kula chakula yoyote, thumma qala, kisha akasema maneno kama haya. Sikiliza, mimi na wewe twala, je twasema maneno kama haya? Alhamdulillahi alladhi at'amani hadha, namshukuru Mwenyezi Mungu alonilisha hichi. Hata kwa Kiswahili ukasema namshukuru Mwenyezi Mungu alonilisha hichi chakula, warazakanihi, na akaniruzuku hichi chakula, min ghairi haulin minna, bila ya mipangilio yoyote, wala quwa wala nguvu yoyote. Basi ukisema maneno kama haya, ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbi, kwa kuwa umekula tu ukamshukuru Mwenyezi Mungu ukamhimidi Mwenyezi Mungu, Mungu ukusamehe madhambi uliyotangulia. Akhrajahu Ahmad, hadithi imepokewa na Imamu Ahmad wa Tirmidhi wa Ibn Majah wa zada Abu Daud fi riwayati wama taakhar. Na madhambi mengine ambayo kwamba hujayafanya Mungu kuhifadhi usiyafanye. Waghsil qablahu wa ba'dahu, na katika adabu ya chakula ni kuosha mkono kabla hujala na baada ya kula. Hadithi iliyopokewa na Ibn Abbas radhiallahu anhu iko kwenye Sahih al-Bukhari na Muslim. Idha akala ahadukum, anapokula mmoja wenu, fala yamsah yadahu, usifute mkono wako, hata yalaqaha, mpaka aurambe ule mkono, ramba kisha ndo kaoshe. Au yul'iqaha, ikhtilafu rawi, yalaqaha au yul'iqaha. Kadhalika katika adabu ya kunywa, wa inda ibtidai shurbi, na ukiwa unataka kunywa, qul bismillah, utasema hivyo hivyo bismillah, lakini hapa useme bismillahir rahmanir rahim, lakini si makosa kusema bismillahir rahmanir rahim, lakini bismillah tosha. Utasema bismillah wakati wa kunywa. Wa inda alfaraghi, ukimaliza kunywa maji, kunywa maziwa, kunywa soda, kunywa juisi, kunywa uji, kunywa supu, alhamdulillahi alladhi ja'alahu, muombe Mwenyezi Mungu, mshukuru Mwenyezi Mungu, kumwambia alhamdulillah, na mshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwamba alojalia haya maji adhban, ni matamu, furatan, mazuri, birahmatihi, kwa rehma zake. Walam yaj'aluhu, wala hakuyajalia haya maji milhan, ni chumvi, ujajan, chungu, ambao ni chumvi kisha ina na uchungu tena. Alladhi la yustata'u shurbuhu, haiwezi kunwa. Kuna chumvi nyingine huwezi kuinywa kabisa, chumvi chumvi, si haba. Mungu hakuyajalia ni milhan ujaj. Adhban furatan birahmatihi, ameajalia ni tamu mazuri kwa rehma zake. Walam yajalhu, wala hakuyajalia haya maji milhan, ni ya chumvi, ujaji, yasiweza kunwika, bidhunubina, kwa ajili ya dhambi zetu. Angalia, hatukusema ile, hatukusema kwa taa yetu, kwa rehma zake. Ili usijinasibishe wewe, ona maji yetu mazuri hapa kwa sababu sisi tuna ibada nyingi. Ni rehma za Mwenyezi Mungu ndio kisiwa chenu kwa kina maji matamu. Na wale kukosa utamu si maana wao wana madhambi mingi, la. Na yakiwa utungu yatakiwa tuseme hayangekuwa chumvi ila ni dhambi zetu, lakini watu wenyewe waitaarifu, sio watu wengine wawaambie. Kadhalika katika adabu ya kunywa, wala tatanaffas fil ina, usitoe pumzi, usitie pumzi za kutoka kwenye kile chombo, yani usipulize. Wajua pumzi zozote zitokao kwa mwanadamu si nzuri. Pumzi zozote zitokao hazitoki ila hutoka na maradhi, ila hutoka na germs fulani. Kwa hiyo usinwe na huku ukapumua kwenye kile kunwa. Na ndio kaona ni uzuri mtu akinywa anywe kwa pumzi tatu. Mara ya kwanza kwa faida. Kwanza lile ini kawaida ikiwa hujanywa kwa muda mrefu, ukinwa kwa wingi walisumbua lile ini. Sasa ukinwa kidogo kama walipa habari kwamba haya kuna maji yaja. Na hii imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha sharaba ahadukum fala yatanafasu fil ina, akinywa mmoja wenu asitoe pumzi katika kile chombo anaonywea. Na alhamdulillah. Na hadithi nyingine iliyopokewa na Ibn Abbas radhiallahu anhuma, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yani yutanafasa fil inai au an yunfakha fihi, kupuliza ile chai. Usipulize chakula. Kwa hiyo ni uzuri tunwe kwa thalathatu anfasin, kama ilivyopokewa hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu anhu asema, Anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yashrabu fi linai thalathata anfasin, Mtume alikinwa katika chombo kwa pumzi tatu. Akinwa bismillah, alhamdulillah, Allahu akbar. Wengine wasema mwanzo bismillah, kisha subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Na wasema wanazuoni kwamba mwenye kunwa maji akasema bismillah, kisha akanwa tamala kwanza akasema subhanallah, tamala pili walhamdulillah, tamala tatu wala ilaha illallah Allahu akbar, hatofanya masia maadamu kile alokunwa kiko katika mwili wake. Mwanzo akasema bismillah, kisha ukinywa alhamdulillah, ya pili Allahu akbar, ya tatu kumetofautiana, wengine wasema wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, wengine wanena subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Basi hutomwasi Mwenyezi Mungu madamu yale kile ulokunwa kiko mwilini mwako. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika Musnad ya Abd bin Humaid an Ibn Abbas radhiallahu anhu asema raaitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam shariba yawman, nilimuona Mtume siku moja akinywa, fasharibahu fi thalathati anfasin, akanywa kwa pumzi tatu. Faqultu ya Rasulullah sharibta almaa fi thalathati anfasin, umekunwa maji kwa pumzi tatu wewe. Qala naam, huwa ashfa, ukinywa kwa pumzi tatu ni tiba, wa abra, na ni ponyo, wa amra, maana na yani ni yenye kukutuliza, yani haikubabaishi kuliko ule kukumia. Na kitiba hivi sasa imethibitu kwamba lile ini huathirika unapokunywa moja kwa moja, hasa Ramadhani. Ramadhani katika vitu ambavyo kwamba twakosea ni kunywa maji baridi wakati wa kufungua mwadhini, na hatari zaidi ni kunywa hizi kina Coca-Cola, hizi soda Coca-Cola, Pepsi Cola, Fanta, Sprite au kinywaji kingine chochote kisokuwa cha kitabia kama maji ya madafu, kile kinywaji cha kitabia. Lakini hivi vinywaji vya kutengenezwa vyote zina hatari ya kulepua figo. Uzuri unwe maji ya kawaida tena kidogo kidogo, kwa sababu figo zimekaa muda mwingi hazijapambana na maji. Wewe enda kutia maji, wenda kutia kinywaji cha juice, si uzuri, ni hatari sana, utajitumbua maradhi ya figo kwa haraka sana. Sasa kule kunwa maji kwa pamoja huliharibu lile ini, hulipa kazi lile ini. Lakini ukinwa kwa mara tatu, ile mara ya kwanza ni kama alienda kulipa attention lile ini. Mara ya pili tastaid, lile ini lajiandalia kupokea maji. Mara tatu hufaidika lile ini na yale maji. Na ni uzuri hata kunwa tunwa kwa mkono wa kulia, kwa hadithi idha akala ahadukum falyakul biyaminihi wa idha shariba falyashrab biyaminihi, ukila kula kwa mkono wa kulia na ukinywa kunywa kwa mkono wa kulia. Fa inna shaitana yakulu bishimalihi, shetani hula kwa kushoto. Ukimwona mtu hula kwa kushoto, hunwa kwa kushoto, huyo hoyo humuigiza shetani, hamuigizi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akhrajahu al-Imamu Ahmad. Kadhalika katika sunna ambazo kwamba dua ambazo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akileta ni wakati wa kulala. Hatutakiwi sisi tulale kama anavyolala ng'ombe wala kulala kama anavyolala paka. Lakini ikiwa wewe hulala na jibwa kweli, si utalala kama jibwa? Kwa hiyo ni muhimu wakati wa kulala tulete dua, na dua ambayo kwamba imepokewa bismika rabbi wada'tu jambi, na katika riwaya nyingine bismika allahumma wada'tu jambi, yani kwa jina lako wewe Mwenyezi Mungu naweka ubavu wangu.
Wa bismika arfa'uhu, na kwa jina lako na uinua. Yani nikiuweka, nikilala na lala kwa jina lako, na nikiinuka nainuka kwa jina lako. Faghfir li dhambi, nisamehe dhambi zangu. Allahumma, e Mola, inamsakta nafsi farhamha, ukikabidhi hii ni nafsi yangu irehemu. Wa in arsaltaha, na ukiata ni yani nisife, fahfadhha bima tahfadhu bihi ibadaka salihin, ihifadhi kama unavyowahifadhi waja wako wema. Na hii kuna hadithi imepokewa na Abi Huraira, hadithi yenyewe iko kwenye Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, asema qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha awa ahadukum ila firashihi, anapojikusanya anapojilaza mmoja wenu katika kitanda chake, falyanfudh firashahu, na kukute mwanzo kile kitanda chake, bidakhilati izarihi. Yani zamani, angalia watu kwamba walikuwa hakuna nguo nyingi, kile kitambi alovaa akivue akukute kwanza. Wanazuoni tuambia hata hii ni ishara kwamba usilale na nguo uliokuwa umeivaa kabla hujaikukuta, hujui ulikuwa umeambatwa na nini. Waweza kulala kumbe kuna nge kitumbo, kuna scorpio amekuambata kwenye nguo, hujui. Mwanzo ikukute ile nguo utakao kulalia, kisha kipanguse pia kile kitanda. Hata kama ni hoteli umekwenda kimetandikwa vizuri, mwanzo kikukute kile kitanda. Fa innahu la yadri, Mtume swalla sallam asema hajui ma khalfahu alayhi, ma khalafahu alayhi, ni kitu gani kimebaki au alikiacha au kimemfuata au kimemgandama juu ya kile kitanda au juu ya ile nguo yako. Na hii nakumbuka kiswa waqi, ndugu wawili walikwenda kutembea, wakashukia hoteli 5 star. Ule akamwambia, bwana, huyu mmoja amezoea sunna, bwana kukuta kukuta hicho kitanda. Ah, we kitanda kinatandikwa vizuri hichi bwana. Mambo kukukuta ni zile zitanda za majumbani sampuli sampuli, 5 star hiyo na. Ah, kukuta ni sunna. Ah, mimi nachoka. Akaenda akajibwaga. Kujibwaga kumbe kuna pinzi imekaa ikamdunga kwenye maungo, ikamdunga kwenye mshipa wa kupitisha damu, akatokwa na damu akaparalyze kwa kuata sunna, kwa kudharau sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma yaqulu, ukishakukuta kile kitanda na kukukuta ile nguo utakao kulalia, sema bismika rabbi wada'tu jambi wa bika arfa'uhu in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfadhha bima tahfadhu bihi ibaduka salihun. Hii ni hadithi ya kwanza. Hadithi nyingine iliyokuwa katika Imamu Ahmad, idha ata ahadakum firashahu, anapokuja mmoja wenu kwenye kitanda chake, falyanziq dakhilata izarihi, avue ile nguo ya ndani, thumma liyanfudh biha, kisha akukute kwa hiyo nguo firashahu, fa innahu la yadri ma hadatha alayhi ba'dahu, ye hajui kulizuka nini, kumetokea kitu gani, kuna kitu gani kimepatikana baada ya wewe kuondoka. Thumma liyaltaji ala jambihi alayman, kisha alale kwa ubavu wake wa kulia. Thumma liyaqul, kisha aseme bismika rabbi wada'tu jambi wa bika arfa'uhu in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfadhha bima tahfadhu bima hafidhta bihi ibadaka salihin. Baada ya kuleta dua kama hini, kuna dua nyingine ile Mtume swalla sallam pia ametufundisha. Nayo ni dua gani? Dua yenyewe Allahumma inni wajjahtu wajhi ilaik wa fawwaltu amri ilaik wa alja'tu dhahri ilaik raghbatan wa rahbatan ilaik la malja'a wa la manja minka illa ilaik amantu bikitabika alladhi anzalta wa binabiyika alladhi arsalta. Kisha asema wa baada dhalika sabbaha 33, utaleta subhanallah wakati wa kulala mara 33 na alhamdulillah mara 33 na Allahu akbar mara 34, jumla zitakuwa ni 100.
Imepokewa hadithi Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu kwamba Sayyidatuna Fatima mke wake mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ishtakat ma talqa min arraha bima tathan, alimshtakia mumewe dharubu anayoipata ya kupaza. Kupaza ni kule kusaga ule unga kwa kutumia lile jiwe la kupaza. Mechoka kwenda kuteka maji, akamshtakia mumewe. Mumewe akamwambia, leo Mtume sallallahu alaihi wasallam ana maslave huko, ziakazi hugawanya, nenda na wewe ukamuombe mmoja. Akatoka akaja paka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asimpate. Akamuelezea Sayyidatuna Aisha kwamba mimi nilikuwa nimekuja, lengo langu kadhaa, kwa hiyo akija baba mwambie. Fajaa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fadhakarat dhalika Aisha lahu, akaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nana Aisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezewa na nana Aisha kwamba hapa amekuja Sayyidatuna Fatima, amekuja mwanao Fatima akutaka kwa jambo kadhaa kadhaa kadhaa. Na hii ni hadithi yatuonesha kama Sayyidina Ali alikuwa hampendi Sayyidatuna Aisha hangeelezea haya, ni kwamba walikuwa hawana chuki. Tukio limetokea, Sayyidatuna Aisha hangeeleza tu, angesema Mtume swalla sallam kabla hajaenda kwa Aisha akapita nyumbani tukamwambia kwamba ilikuwa Fatima amekuja kwako, lakini la, Mtume swalla sallam alikwenda zake kwa nana Aisha. Alipofika kwa nana Aisha akaambiwa na nana Aisha, leo hapa amekuja mwanao Sayyidatuna Fatima kwa amri kadhaa kadhaa kadhaa, ataka jambo kadhaa kadhaa kadhaa. Fa atana, Mtume akatujia. Sayyidina Ali asema Mtume akaja nyumbani. Waqad dakhalna madaji'ana, tushaingia kulala sisi, tuko kitandani. Fadhahabna linaquma, tukataka kusimama sote wawili. Faqala ala makanikuma, ketini hivyo hivyo. Mtume akaketi kwa pembeni, hata wajadtu barda qadamaihi ala sadri. Mtume swalla sallam akasema mpaka ikawa ile miguu ya Sayyidina Ali yanigusa mimi kifuani. Akaambia Mtume swalla sallam, nimepata habari ya kadhaa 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 kadhaa, lakini ala adullukuma, siwajulisheni nyinyi ala khairi mimma saaltumahu, jambo ambalo kwamba ni bora kuliko lile mliomba nyinyi. Nyinyi mmekuja kuomba mtumwa, mimi nitawaambia jambo ni bora kuliko kupewa mtumwa. Idha akhadtuma madaji'akuma, mkiwa mwataka kulala, fakabbara Allaha 34, leteni Allahu akbar mara 34, wahmada Allaha 33, alhamdulillah 33, wasabaha Allaha 33, leteni subhanallah mara 33. Fa inna dhalika khairul lakuma mimma saaltumahu, hilo ni bora kuliko hayo mlioyaomba. Na katika riwaya nyingine, fatilka mia ala lisani, hizo ni 100 katika ulimi, wa alfun fil mizan, ni alfu katika mizani. Kadhalika ni yatakiwa mwenye kulala alete astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi mara tatu. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi mara tatu. Mehe, ina faida gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man qala hina yawi ila firashihi, mwenye kusema maneno hayo astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi mara tatu wakati anapokuwa yualala, ghafara Allahu lahu dhunubahu, Mungu msamehe madhambi yake. Wa in kanat mithla zabadil bahri, hata ikawa ni mfano wa mapovu ya baharini wingi wake. Wa in kanat adada waraqi shajari, hata yakiwa ni mfano wingi idadi ya majani ya miti. Wa in kanat adada ramlin alijin, hata ikawa ni idadi ya mtanga ile ulioshikamana kisawa sawa, idadi ya mitanga ile mingi. Wa in kanat adada ayami dunia, hata ikiwa ni idadi ya siku za duniani, Mungu kusamehe madhambi yako. Na uzuri katika kulala, wanim mustaqbila alqiblata, lala upande wa kulia, Ala janibi, uelekee kibla, ala janibi alyamini, kwa upande wa kulia. Uzuri kulala ni uelekee kibla na ulalie ubavu wa kulia, kwa sababu mapafu yamegawanyika, la upande wa kushoto ni dogo, la upande wa kulia ni kubwa. Ukililalia lashindwa kutoa pumzi, pumzi huwa nzito. Na imethibiti kwamba wenye kulala upande wa kulia ni haraka kuamka kuliko wenye kulalia upande wa kushoto, huwa wazito kuamka, utamwamsha umwamshe. Hata katika koromo, alalao upande wa kulia hukoroma kidogo kidogo, alalao akizunguka ule alokoro, ukimsikia mtu hukoroma sana na kwa upande wa kulia, basi yeye akilala upande wa kushoto ataimba haswa, ataghani nyimbo zote. Mutatahiran, lala hali ya kuwa una udhu, una tahara. Sawa ni tahara ya udhu, tahira alqalbi, moyo wako umetahirika. Min kulli ghishin, huna chuki, wa ghillin, wala ghushi wala chuki, huna kinyongo, huna chuki, huna matukivu, huna hasadi. Taiban, hali ya kutubia. Waj'al akhira ma taqulu, yawe ya mwisho utakao kuyasema baada ya kusoma dua hii, usiseme tena kitu, lala tu. Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa wajjahtu wajhi ilaika wa fawwaltu amri ilaika. E Mola, aslamtu nafsi ilaika, nimeisalimisha nafsi yangu kwako wewe. Wa wajjahtu wajhi ilaika, nimeekeleza mwekeleo wangu kwako wewe, mimi yani naekelea kwako tu katika kila jambo langu. Wa fawwaltu amri, na nategemeza jambo langu ilaika, kwako wewe. Wa alja'tu dhahri, na nimetegemea kwa mgongo wangu kwako wewe. Rahbatan, hali ya kupenda mazuri yaliyoko kwako wewe. Wa raghbatan, na kuogopa mabaya ambayo kwamba umeahidi wenye kufanya mabaya kwako wewe. La maljaa, hakuna kuokoka, hakuna mategemezi. Wala manja, wala kuokoka, minka, na wewe, illa ilaika, ila mtu ategemee kwako wewe. Atakayekutegemea kwako wewe ataokoka na wewe, anayekuogopa wewe mpaka akujie wewe. Amantu bikitabika alladhi anzalta, nimekiamini kitabu ulokiteremsha. Wa binabiyika, sio birasulika, wa binabiyika alladhi arsalta. Kwa sababu kuna bwana mmoja Bara bin Azib asema Mtume swalla sallam alipomsomesha hii dua, yeye akawa husema wa birasulika, Mtume akamwambia wa binabiyika alladhi arsalta. Mtume swalla sallam asema man qala hunna, mwenye kusema maneno haya, bismika Allahumma maneno gani haya? Allahumma aslamtu nafsi ilaik wa wajjahtu wajhi ilaik wa fawwaltu amri ilaik wa alja'tu dhahri ilaik rahbatan wa raghbatan ilaik la maljaa wala manja minka illa ilaik amantu bikitabika alladhi anzalta wa binabiyika alladhi arsalta. Mwenye kuyasema maneno kama haya, Mtume swalla sallam asema thumma mata tahta lailatihi, kisha akafa usiku huo huo, mata ala alfitra, hufa katika maumbile ya Kiislamu. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Imam Bukhari amezidisha wa in asbahat, akiamka, asbah asabta ajra, utapata thawabu nyingi sana. Kwa hiyo yatakiwa haya yawe ni maneno ya mwisho. Bara asema aliposema wa birasulika alladhi arsalta fata'ana biyadi fi sadri, Mtume akamfanyia namna hii, wa nabiyika alladhi arsalta wa binabiyika alladhi arsalta, usende ukabadilisha. Na ni uzuri tusome suratu Qul ya ayyuhal kafiruna, tusome Qul ya ayyuhal kafirun tuisome. Na ni uzuri kadhalika kusoma qul huwallahu ahad na qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Wakati wa kusoma qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, kusanya mikono na mimi, kisha utaipuliza ile mikono, kisha utaipangusa, na kama kuna watoto utawapangusa. Mungu wahifadhi. Na ni uzuri wa inda listiqadhi minan naumi, yatakiwa ukiamka usingizini, tasawwak, piga mswaki, waqul alhamdulillahi alladhi ahyana Namshukuru Mwenyezi Mungu alotuhuisha, baada ma amatana, baada ya kutufisha, wa ilayhi nushur, na kwake yeye ndo kufufuliwa. Hii ni dua yatakiwa, alhamdulillahi alladhi ahyana baada ma amatana wa ilayhi nushur. Tusikose kusoma dua kama hizi insha Allah. Tuanze usiku wa leo, zisikilize kwa makini na utaona faida yake insha Allahu taala. Na faida ya ukiinuka tu umtaje Mwenyezi Mungu ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mtu akilala shetani humpiga mafundo matatu. Anapoinuka akamtaja Mwenyezi Mungu, ukiinuka tu ukasema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur, hufunguka fundo la kwanza. Ukitawadha hufunguka fundo la pili. Ukiswali hufunguka fundo la tatu. Kwa hiyo akainuka, utainuka na wewe nashitan, una nishati, uko active, tayyiban nafsi, nafsi yako haina kinyongo, nafsi yako haina chuki, nafsi yako haina donge, nafsi yako haina dukuduku. Wa ila umeinuka hukumtaja Mwenyezi Mungu, ukiinuka tu mwanzo atakuangalia status za watu, atakuangalia umbea kwenye WhatsApp, watakuangalia umbea kwenye TikTok, watakuangalia umbea sijui kwenye nini. Anena asbaha khabitha nafsi, atainuka nafsi chafu, nafsi mbaya, nafsi korofi, kaslan, mvivu. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu yale mafundo aliyomfunga shetani ameinuka nayo. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.